Salaam.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesema itashirikiana na Jeshi la Polisi nchini ili kubaini na kuwashughulikia waliokiuka sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015 kwa kufikishwa mahakamani. TCRA imesema hadi sasa ipo kwenye uchunguzi kwa kushirikiana na jeshi hilo na kwamba uchunguzi huo ukikamilika, wahusika watafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Septemba mosi mwaka 2015 Tanzania imeanza kutumia sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 baada ya Rais Jakaya Kikwete kuisaini, ambapo licha ya kuanza kutumika kwa sheria hiyo, matumizi mabaya ya mitandao yamekithiri hususan katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Dr. Ali Simba ni mkurugenzi mkuu wa TCRA, anasema mamlaka yake imejipanga kikamilifu kuwashughulikia wanaokwenda kinyume na sheria hiyo.
TCRA na jeshi la polisi wanafanya kazi kwa karibu, na nadhani wale ambao wanafanya makosa haya tutawasikia siku za karibuni wakiwa wameshughulikiwa. Watakaokamatwa watapelekwa mahakamani na kadhalika. Sheria yenyewe ilivyo ni kwamba sisi kama mamlaka sio kazi yetu kukamata watu, na nadhani hii ilikuwa ndio ilienezwa vibaya kule mwanzo, wakati sheria inatoka kwamba watu watakamatwa sana, watafungwa jela nini, lakini utaratibu ni ule ule. Kwa anayefanya kosa ni kwamba atatafutwa, atachunguzwa kwa taratibu za sheria.
Dr. Simba amesema hayo wakati wa uzinduzi wa teknolojia ya mawasiliano ya Smile.
Fedha tulizopata ni haijawahi kutokea Afrika, imeweka rekodi ya pesa mikopo tuliweza kupata kwa ajili ya kupanua mtandao ya Smile barani Afrika, ikiwemo Tanzania, Uganda, Nigeria na karibu Democratic Republic ya Congo.
Teknolojia hiyo imetangaza kupanua mawasiliano yake kwenye mikoa ya Mbeya, Dodoma, Mwanza, Kilimanjaro na Morogoro. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.